Licha ya Umoja wa Mataifa kueleza kuwa uchangiaji fedha kwa ajili ya miradi inayojali mazingira ni kitovu cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi hasa katika nchi zinazoendelea, mara kadhaa wadau mbalimbali wa mazingira wameeleza kuwapo ugumu wa upatikanaji wa rasilimali fedha kugharamia miradi ya namna hiyo.
So it's high time tujitambue wa Africa, tuangalie means and sources of our own climate funding.
Kutokana na changamoto hiyo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anataka Afrika yenyewe ianze kuchukua hatua kuhakikisha upatikanaji wa fedha hizo.
Na Tanzania tumekuja na mradi wa BBT, Build a Better Tomorrow, na hii ni for youth, lakini pia.
Swali la njia zipi zinaweza kutumika kuzalisha fedha hizo kwa sehemu linajibiwa na sekta ya masoko ya mitaji na dhamana. Mamlaka inayosimamia sekta hiyo hapa Tanzania inaeleza kuwa uuzwaji wa hati fungani ni njia mojawapo inayoweza kuwa chanzo cha uhakika wa fedha za uwekezaji.
Soko la mitaji ni njia moja ya kuweza kupata mtaji kwa shughuli za maendeleo. Hasa ndio kazi yake kubwa soko la mitaji. Hata ukiangalia hizi chumi kubwa, soko la mitaji limekuwa na linachangia kwa kiasi kubwa sana pato la taifa. Kwa hiyo serikali, watu binafsi, biashara, taasisi za umma na hata za serikali za mitaa na halmashauri zote zinaweza zikatumia soko la mitaji kwa ajili ya kupata mtaji kwa ajili ya kufanya shughuli zao.
Shirima anaeleza kuwa ni fursa kwa serikali, taasisi binafsi na za umma kuwekeza katika masoko ya mitaji na dhamana na kuchangia ukuaji wa sekta zingine.
Linaunganika na ile sekta, yanapata fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hata kwenye biashara ndio hivyo hivyo, kwamba makampuni, watu binafsi wa kutoa hati fungani wanakusanya hela kutoka kwa umma wa Kitanzania. Zile hela wanaenda kuwekeza kwenye ile miradi, na wale waliowekeza wanapata fursa ya kupata kitega uchumi. Kwa mfano, nafikiri ulishuhudia juzi kulikuwa na hii kijani bond ya CRDB ambayo ilikusanya zaidi ya bilioni 160. Na ile bond au ile coupon rate au riba ambayo wanalipa kila kwa mwekezaji kwa kipindi chote atakachokaa nacho ni asilimia 10.25 kama sijakosea. Kwa hiyo ni uwekezaji mzuri. Kwa hiyo mwananchi, ile akiba yako ukinunua ile bond unakuwa unaendelea kupata ile faida mpaka siku ambayo unapoenda kuiuza ile hela yako ulinunulia ina yenyewe inarudi.
Benki ya CRDB ilizindua hati fungani mahususi kwa ajili ya kusaidia miradi ya mazingira ambapo imekusanya zaidi ya bilioni 178 kutokana na mauzo ya hati fungani hiyo, huku asilimia 99 ya wawekezaji wakiwa ni Watanzania. Emmanuel Kiondo ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano wa benki ya CRDB, anasema miradi ya nishati jadidifu, uchakataji wa taka, ujenzi wa majengo yanayozingatia utunzaji wa mazingira na kilimo rafiki wa mazingira ni baadhi ya maeneo yatakayofikiwa na fedha hizo.
Lakini sivyo hivyo, tumeona pia hata katika sekta ya usafirishaji kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana na maendeleo makubwa sana katika utunzaji wa mazingira, ambapo sasa hivi tuna magari ambayo yanatumia nishati ya gesi, lakini pia yapo yanatumia nishati ya umeme. Kwa hivyo hayo ni sehemu ya maeneo ambayo atakwenda kufanya nini? Kwenda kuwezesha kupitia zile fedha ambazo zimekusanywa katika mauzo ya ile hati fungani ya kijani.
Kwa mujibu wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, aina hii ya uwekezaji ni njia muhimu ambayo inaweza kuzisaidia nchi za Afrika Mashariki kuweza kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ya mazingira. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.